Mimi kama kiongozi wa dini, mimi nataka kusema hivi, tunapinga kabisa hiyo roho, sio roho nzuri, na wangenyamaza kimya kabisa, kwa sababu maandiko katika Biblia yanaandika wazi katika kitabu cha Warumi 13 na mstari wa kwanza, Biblia inasema tutii kila mamlaka, na hata mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Wajibu wetu kama Watanzania na wananchi kwa ujumla wetu, tunahitaji kuunga mkono kwa nguvu zetu zote maono ambayo viongozi wetu wanayo yanayolenga maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo tuko kinyume kabisa na mtu ambaye anapinga jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Na kutokana na maandiko tunayoyasoma, kazi yetu kubwa kama viongozi wa dini ni kuhamasisha watu washiriki kikamilifu katika malengo na mpango mkakati uliopo kwa viongozi wetu wa nchi ambao unatuelekeza kwenye maendeleo yaliyokusudiwa.
Mimi niseme ninapinga vikali kuhusiana na watu hao ambao wanajaribu na kuwa na mawazo na nia potofu kabisa ya kupinga maendeleo katika taifa letu. Kama kiongozi wa dini, rai yetu na maombi yetu na mafundisho yetu na mahubiri yetu kwa ujumla, tunatamani sana kuhubiri na kufundisha watu kujikomboa kiuchumi. Sasa kama itatokea kuna baadhi ya watu ambao wanakwenda kinyume na kuwaelekeza watu mahali ambako hawatatoka kimaisha, itakuwa ni busara sana. Sisi tunasimama kama viongozi wa dini kupinga vikali mpango huo, tubaki na kusudi ambalo tunaamini ya kwamba Mungu Mtakatifu yeye mwenyewe ndiye aliyetupa katika taifa.